Vita dhidi ya COVID-19 kwa mifumo tofauti tofauti kila nchi. Rais wa Tanzania John Magufuli amesema kwamba serikali yake haijamzuia mtu yeyote kuvaa barakoa, japo anashauri matumizi ya barakoa ambazo zimetengenezwa nchini humo, akisema kwamba anaamini baadhi ya zile ambazo zinaingizwa kutoka nje ala sio salama. Magufuli amesema hayo mapema siku ya Jumapili alipokuwa akiwahutubia waumini katika moja ya kanisa huko Dar es Salaam, tamko ambalo linaongeza mijadala zaidi nchini humo kuhusu msimamo wake, msimamo wa serikali yake dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Abubakar Famau ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na mamia ya waumini kanisani, rais aliwataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona, huku akisema serikali yake haijamzuia mtu kuvaa barakoa.
Ndugu zangu, nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa. Ninyi ni mashahidi katika vyombo vya habari. Nchi hizo ndizo zinaongoza kwa watu wengi kufa, wengi maelfu. Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. MSD wanatengeneza barakoa. Ukishindwa za namna hiyo, shona yako mwenyewe. Kachukue kitambaa, hata kama nilikanga likunja hata mara tano. Tusiogope, siku moja tutakufa, hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa.
Tamko la rais linakuja wakati ambapo Tanzania imeendelea kuripoti vifo vya watu kadhaa mashuhuri, ingawa sababu ya baadhi ya vifo haijawekwa wazi. Wakati huo huo, viongozi wa dini mbalimbali wamekamilisha siku 3 za maombi kama walivyoagizwa na Rais Magufuli. Huku hayo yakijiri, Shirika la Afya Duniani WHO kwa mara nyingine limetoa wito kwa serikali ya Tanzania kuanza kutoa takwimu ya walioambukizwa COVID-19 nchini humo. WHO imesema hatua hiyo itasaidia kuwalinda Watanzania na wale wanaokutana nao.
Taarifa hii ya Abubakar Famau inatupeleka moja kwa moja katika gumzo letu asubuhi ya leo, ambapo tunaangazia jitihada za mataifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa katika kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, na tunaangazia hatua na mbinu ambazo wanazichukua mataifa hayo. Je, zinaweza kuwa na ufanano ama zikafanana? Na je, utashi wa kisiasa ukoje katika suala hili la kupambana na maambukizi ya korona? Kujadili hili kwa njia ya simu kutoka Tanzania yuko mchambuzi wa kisiasa za kikanda na kimataifa Goodluck Ngingo, na kutoka Kenya yuko Daktari Yuru Moraa. Na kwanza kabisa daktari, nikaanza kumuuliza kuhusu utofauti wa kimbinu na namna ambavyo wanashughulikia ugonjwa wa COVID-19 katika mataifa mbalimbali ikoje?
Sasa ukiangalia katika nchi za magharibi, wao walionelea kwamba kufunga na kuhakikisha kwamba watu hawatangamani sana, maanake tamaduni zao ni za kutangamana sana. Wao walihakikisha kwamba wameambia watu wasiende kwa sehemu za burudani, wengine labda wasiende makanisani ama misikitini, watu wajaribu wasitangamane, maanake kuzuia mtangamano kwa jambo moja la kuzuia kusambaa kwa ugonjwa. Lakini ukisonga katika nchi za Ulaya ni kwamba wao walisema kwamba lazima watu wavae barakoa, watu wasitangamane pamoja na kuzingatia mambo mengine ya kuosha mikono na kupiga chafya kuhakikisha kwamba hatusambazi virusi hivi. Kwa hivyo tofauti hiyo ilifanya kwamba Afrika na nchi za Afrika tofauti zikaona kwamba zitashughulikia janga hili kwa njia tofauti. Utaona kwamba tuseme katika sehemu ya Afrika Mashariki, tuseme kwa mfano kama Kenya mali ambapo mimi nipo, ni kwamba tulijaribu kusema kwamba tuzuie kwamba huu ugonjwa hausambai sana, kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwamba rasilimali zetu na ukiangalia hali yetu ya jamii ama ya kiuchumi iko katika kiwango fulani. Tukasema kwamba labda tutapata matukio ya kutusambaratisha kiuchumi hapo mbeleni, lakini kwamba na nafikira kwamba hapo ndio mataifa yalijaribu na serikali tofauti ulimwenguni zilijaribu kuona ni vipi zitashughulikia janga hili.
Asante dokta. Goodluck, ukisikiliza alichokisema daktari hapa, unaona kuna hatua za tofautiana kati ya nchi na nchi, lakini pia hata utashi wa kisiasa kwenye kukabiliana na hili janga kuna tofautiana pia. Unadhani ni rahisi kuwa na hatua za kufanana kati ya taifa na taifa lingine ama bara hili na bara lingine? Goodluck.
Ukitazama swala lenyewe hasa tukija kwenye janga la corona, kulikuwa na changamoto kwa sababu kawaida kwenye magonjwa yote ya milipuko hasa ambayo yanakuwa ni global pandemic ambayo yanasambaa sehemu kubwa ya nchi mbalimbali duniani, kikawaida shirika la afya duniani WHO ndio wanakuwa na dhamana ya kutoa miongozo.
lakini vile vile kueleza namna gani nchi zinapaswa kuchukua hatua za kujikinga. Lakini ukitazama kwenye swala lenyewe zima la corona ambalo Rais Trump akiwa rais wa Marekani alikuwa anasema virusi vya kutoka Uchina, halikuwa na ushughulikiaji wa pamoja hasa kupitia WHO, na kutokana na hili shirika la afya duniani na lenyewe kutofahamu kwanza chanzo chenyewe cha mlipuko wa ugonjwa, lakini vile vile namna gani maambukizi yanafanyika, na hili swala likasababisha sasa kwamba kwenye kila nchi watumie utaalamu wao na kuangalia njia gani bora inaweza kuwafaa, kwa sababu hata nchi pia za Ulaya hasa nchi za Nordic, mfano Finland, wao walifanya lockdown wakiamini ni njia sahihi ya kuweza kupunguza maambukizi, lakini nchi kama Sweden wao hawakufanya lockdown kwa kuamini ya kwamba watu wao wakiwa na kinga imara za mwili basi wanaweza kupambana na maambukizi. Vile vile hata Uholanzi na yenyewe haikufanya lockdown. Kwa hiyo ukitazama hata hizi nchi za Ulaya ambazo zimeendelea na zenyewe hazikuwa na njia pamoja ambayo inafanana katika namna ya kuweza kudhibiti maambukizi. Lakini kwa nini jambo hili lilijitokeza? Kwa sababu taasisi ambayo ilikuwa na dhamana sasa ya kutoa miongozo na hasa kutafuta chanzo chenyewe cha ugonjwa umetokanaje, unaambukizwa vipi na namna gani nchi zinaweza kuchukua, ilishindwa kusimama na kuwa na taarifa za uhakika. Na ndio maana unaweza ukaona hata viongozi wakubwa kama kina Trump na wengine kwa nyakati tofauti tofauti walilalamikia ile shirika la afya duniani kusema limekuwa rafiki sana kwa Uchina. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja, lakini swala lingine la pili, kutokana na msukumo mkubwa na taharuki yenyewe ya ugonjwa iligeuka pia kuwa na msukumo mkubwa sana wa kisiasa, hasa kutoka kwa wananchi na hasa kwenye nchi ambazo zilikuwa zinaelekea kipindi cha uchaguzi, na unaweza ukakuta kwamba kwa namna moja ama nyingine viongozi wa kisiasa walilazimika kufanya mambo ambayo walikuwa naamini yatawasaidia wananchi wao, lakini vile vile yatawapa nafasi pia ya kisiasa.
Asante sana Dr. Yubrim, tusaidie hapa. Unajua panapokuwa na janga ama jambo jipya kabisa, kila mmoja anajaribu kuja na mbinu yake kuweza kulikabili. Corona, unafikiri toka limeingia na mbinu ambazo zimeweza kutumika mpaka hivi sasa, ukiangalia kitaalamu, unaona kwamba kuna mwelekeo wa kwenda kulikabili kisawasawa?
Nafikiri kama mwenzangu Goodluck alivyosema kwamba wakati huu ni ule wakati tuliona kwamba wenye wangekuwa katika mstari wa mbele kushughulikia janga hili ni wale wataalamu, na wataalamu ni wataalamu wa afya. Lakini sasa tukaona kwamba janga hili limegeuzwa kuwa jambo la siasa, ama jambo la kutafuta manufaa ya kisiasa, ama jambo la kufanya wanauchumi labda waseme kwamba uchumi unafaa kuwa kivipi. Kukubali kwamba hili janga liliathiri sekta zote, kutoka siasa hadi sekta ya uchumi hadi sekta ya kilimo katika sehemu tofauti, ama sekta ya utalii mara nyingi kwa nchi nyingi, maanake utalii ulidhurika sana. Nafikiri ni kwamba hatukuja pamoja kama jamii kukubali kwamba hili janga ni la ulimwengu mzima na lazima tushikamane pamoja kuzuia usambazaji wa huu ugonjwa.
Goodluck, kama umsikiliza vizuri daktari, ni kwamba mataifa hayajaja pamoja kwenye kupambana na ugonjwa huu. Unafikiri kuna mahala ambapo wanaweza kukutana pamoja, wakakutanishwa pengine, wakafikiri pamoja, wakafanya pamoja na kufikia mwafaka kabisa? Inawezekana ikawa ni rahisi kiasi hicho?
Swala ambalo linawezekana, na hasa kwa sababu ya kuanzishwa shirika la afya duniani ilikuwa ni kudhibiti hasa magonjwa ya milipuko na magonjwa mengine ya maambukizi. Kwa hiyo ukitazama pia kwamba kulegalega kwenyewe kwa shirika la afya duniani kwa namna moja ama nyingine pia kumechangia huu mlipuko kuweza kusambaa maeneo mengi duniani, na hasa kwa shirika lenyewe kukosa taarifa za msingi na namna gani ya kuweza kuwaelekeza wananchi, kwa sababu kama mataifa makubwa ambayo hizi nchi nyingi ndogo na nchi maskini huwa wakati fulani zinatazama kama kioo. Sasa uwepo wa mikakati tofauti kwenye hizi nchi kubwa za Ulaya pia ilikuwa nafanya mataifa mengine duniani kukaa njia panda, lakini ombo lote limetokana na ulegevu, unaweza kusema, wa shirika la afya duniani, hasa katika namna gani ya kuyaongoza ya mataifa na kuwa na kauli ya pamoja na miongozo inayofanana katika kudhibiti ugonjwa wenyewe, lakini pia kueleza chanjo na namna bora za kuweza kudhibiti maambukizi na kuja na kauli ya pamoja.
Nimekuelewa Goodluck, nikamilishe kwako na daktari. Kuna mbinu nyingi sana zinasemwa kuhusu kupambana na corona. Moja, barakoa, kunawa na kadhalika. Tubaki na hizo ama unafikiri kwamba ziko zingine bora ambazo zinaweza kutumika sasa kwa angalau wakati hawa wanapambana, anasema hivi na hivi, mwananchi akawa yuko salama kabisa?
Nafikiri mbinu hizo zote za kuvaa barakoa, kuhakikisha hatutangamani na tukiosha mikono yetu, tunahakikisha kwamba tukipiga chafya tunapiga chafya tukizuia kusambaza ugonjwa huo, ni mambo yote ambayo tunafaa kuzingatia. Mengi ambayo labda ningeongezea ni kwamba tukisema kwamba mengine tunataka watu wananchi wafuatilie, jambo la muhimu sana ambalo mimi ningeangazia ni kwamba tuwe na inaitwa political goodwill, Wanapatia wananchi
Wana ule utashi wa kisiasa kukubali.
wa kisiasa wa kwamba tunapigana hili janga, si langu si lako, mwanasiasa, daktari na mama yule youza mboga pale barabarani yuweza pata corona, na kwa hivyo ni sote tujikinge pamoja, na kwa wale watu wenye wako uongozini lazima wahakikishe kwamba wanatupatia mazingira ambayo yanafaa kama wahudumu wa afya kuhakikisha kwamba tunapigana na janga hili.